أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. أم كنتم شهداء إذ حضر يعقوب الموت إذ قال لبنيه ما تعبدون من بعدي قالوا نعبد إلهك وإله آبائك إبراهيم وإسماعيل وإسحاق إلها واحدا ونحن له مسلمون. Je, mlikuwepo yalipomfikia Yakubu mauti? Alipoambia wanawe, je, mtaabudu nini baada yangu? Wakasema, tutamwabudu Mola wako na Mola wa baba zako Ibrahim na Ismail na Ishaq, Mungu mmoja tu, na sisi tunanyenyekea kwake. Dua hii ya Nabii Yaqub inadhihirisha kwamba ni namna gani alivyotilia maanani sana malezi ya watoto wake, na jibu ambalo wametoa hapa linathibitisha wazi kabisa kwamba alifanikiwa katika kuwalea katika misingi ile kwamba wakawa wanatambua kwamba kuna Mwenyezi Mungu mmoja wa kuabudiwa. Kwa hiyo waliona kwa vitendo na pia kwa maagizo ya kauli alikuwa anawasisitizia daima na kuwaongoza katika njia ile inayotakiwa ya kumwabudu Mwenyezi Mungu mmoja. Na hatimaye alipofariki, kiasi ya kwamba akawa anaondoka na hali ya utulivu mkubwa sana, akielewa kwamba anaacha watoto nyuma ambao kwa hakika hawatakwenda kinyume na jinsi yeye alivyokuwa. Kwa hiyo hii inatuthibitishia kwamba ni jambo muhimu sana malezi ya watoto. Bila ya malezi ya watoto sawasawa, tusitegemee kwamba tunaweza tukapata utulivu katika nchi. Tusitegemee kwamba maasi yanaweza yakapungua nchini. Tusitegemee kwamba rushwa inaweza ikapungua nchini. Ni lazima msingi uwe kwa watoto. Watoto wapate malezi bora, wapate mafundisho bora kabla hata hajazaliwa mtoto mpaka anazaliwa na kukua. Na kuanzia siku kadhaa nimekuwa nikitoa darsa ili kuweza kutoa mwanya na fununu kuona kwamba Islam imetoa nuru ya namna gani katika kulea watoto. Na kwa hakika katika kulea watoto katika misingi hii ya Kiislamu ndiyo tu kwa hakika tutakapoweza kuondokana na matatizo hayo ambayo yamekumba dunia nzima siku ya leo. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisisitiza sana kuhusiana na usafi, akasema kwamba an-nadhafatu min al-iman, usafi ni sehemu ya imani. Kwa hiyo mtoto toka mdogo awekwe katika mazingira ya usafi. Mahali pake pa kulala pawe safi, nguo zake ziwe safi, mwili wake uwe safi. Anapokwenda haja lazima mara moja asafishwe, avalishwe nguo safi na kubadilishwa na kadhalika, apakwe mafuta, apakwe manukato mazuri kama kuna uwezo, ili kwamba mazingira yale ndio akuwe nayo. Na kwa hakika kadiri atakavyokuwa na mazingira masafi, basi hivyo hivyo na roho yake inakuwa katika hali ile ya usafi, kwa sababu kuna uhusiano mkubwa sana kati ya mwili na roho. Kama mwili na mazingira yatakuwa machafu, ni vigumu sana kwa mtu kuweza kupata roho safi pia, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema kwamba malaika huwa wanateremka sehemu yenye usafi, huwa hateremki sehemu yenye uchafu. Na malaika ndiyo nguvu ambayo Mwenyezi Mungu aliyeumba ya kutupeleka kwenye athari za wema, za kutenda mema, za kuwa karibu na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kama hawapo, inakuwa ni muhali kuweza kupata hali kama hiyo ya kuweza Kuwa katika njia ambayo inampelekeza Mwenyezi Mungu. Na uchafu kwa hakika, wataalamu wanasema dhambi ya kwanza mtoto ambayo anaifanya kwa hakika huwa inatokana na uchafu. Kwa mfano kama mtoto hajaogeshwa, pengine amejisaidia au na kadhalika, hajaogeshwa, matokeo anatokewa na hali ya kuwashwa, kwa mfano sehemu za siri, na anapojikuna na hapo huanza kupata hisia. Kwa hiyo dhambi ya kwanza ambayo wataalamu wanasema kwa hakika huwa inakuwa imesababishwa na uchafu. Kwa hiyo lazima tuhakikishe kwamba tumemweka mtoto katika mazingira haya ya usafi, na usafi huo uwe wa kimwili na hali kadhalika uwe wa kihulka, kiasi kwamba asiwe mwenye kutoa matusi, asiwe mwenye kutukana, ulimi wake uwe msafi. Na katika hali kama hiyo basi tuelewa wazi kabisa tutakuwa tumejenga msingi mzuri wa kuweza kupata mtoto mwenye hulka njema hapo baadaye. Halafu jambo lingine ni kwamba mtoto lazima alishwe katika wakati maalum. Sio kila wakati tu analishwa. Kwa hakika anatakiwa pango ijulikane kwa hakika kuna muda fulani. Hata kama ni mtoto mchanga, wataalamu wanajua kwa hakika huyu kila baada ya muda gani kwa hakika anatakiwa alishwe. Hii itajenga kwa mtoto yule tabia ya kujidhibiti, tabia ambayo itakapojenga kuanzia utotoni kwa hakika itasaidia sana katika kumwokoa na maovu yale ambayo yanatokana na mtu kukosa ile tabia ya kuweza kujidhibiti. Unaweza ukaanzia mtoto kwa hakika wa kuendelea miaka, si lazima mtoto mchanga katika kumlisha namna hii, lakini kuanzia umri mdogo kwa hakika mlee mtoto katika hali, si kwamba kila wakati awe anapewa chakula tu, iwe napika fika wakati fulani, amepangiwa wakati fulani ambapo inaonekana kwamba mtoto huyu atakuwa kwa hakika anahitaji kula na chakula chenyewe kiwe kwa wastani. Kwa hiyo katika kufanya hivi, yani kumlisha katika muda uliopangwa, kutamfanya mtoto ajenge tabia ya kujali wakati, sababu atakuwa amezoea kula katika wakati maalum. Kwa hiyo atakuwa na tabia hii ya kuthamini wakati, atakuwa si mwenye tabia ya kuchelewa makazini, atakuwa si tabia yenye kuchelewa katika kupanga ahadi na kadhalika. Pia atajenga tabia ya kujizuia. Hali kadhalika afya yake itakuwa nzuri, kwa sababu chakula kile kitakuwa kinatumika barabara kuliko kuwa anapakiwa tu kila wakati. Matokeo yake hata digestion ile inakuwa haifanyiki vizuri. Halafu atakuwa na ushirikiano na wenzake kwa kuzoezwa kula na wenzake katika wakati maalum. Pia mtoto namna hii kwa hakika utakuta kwamba ataepukana na tabia ya ubadhirifu kwa kuzoeza kwake kula kiasi fulani cha chakula kwa wakati fulani. Yani atakuwa hana tabia ya ulafi kwa hakika mtoto wa namna hii. Halafu asijengwe tabia ile ya kupewa kila kitu anachotaka. Maadamu mtoto, wengine wana tabia ya kudekeza sana, kwamba chochote anacholilia mtoto anapewa.